Moto ambao chanzo chake hakijafahamika umeteketeza jengo linalotumika kuhifadhi madawa na vifaa tiba vilivyoisha muda wake katika hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Geita. Jeshi la Zimamoto limefanikiwa kudhibiti moto huo na kazi kubwa iliyobaki ni kuhamisha madawa na vifaa tiba vilivyokuwa ndani ya jengo hilo.
Chanzo hakijajulikana, lakini tunaendelea kufanya tathmini nini kilichosababisha moto huu. Kifupi, moto tumeudhibiti, lakini kuna vyumba viwili ambavyo kuna madawa mengi, tunafanya zoezi la kuyatoa kutumia vifaa maalum ili tuweze sasa kukombati moto wote.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi, hakuna madhara ya kibinadamu yaliyotokea.
Hakuna madhara yoyote ya kibinadamu, ni jengo tu na hivyo vifaa vilivyomo ndani vimeungua. Ndio, lakini pia bado tathmini au thamani ya vyombo vilivyoungua bado haijajulikana.
Mashuhuda wa tukio hilo wanaeleza hali ilivyokuwa.
Walikuwa hawatarajii kuona mazingira kama haya kutokea ya ajali ya moto, kwa sababu ni majengo ambayo hayakaliwi na watu na miundombinu hakuna mtu anayeitumia ya umeme imo ndani, lakini ghafla tunaweza tukahisi labda ni uchakavu wa majengo haya yenyewe kukaa muda mrefu bila kufanyiwa ukarabati na mamlaka zinazohusika.
Changamoto tuliyoiona, serikali labda iongeze vifaa katika uokoaji, kwa sababu unaona kama mabomba fulani pale mengine yalikuwa yametoboka, unakuta maaskari wapo wanahangaika hangaika. Kwa cha kufanya hapo, kama serikali inaangalia, ijaribu kuangalia kiundani katika swala hili la uokozi. Imagine hii ni jengo la serikali, je, ingekuwa ya mtu hapo ingekuwaje? Na tena kwa upande wa mabomba, yani naona serikali kwa upande wa hao waliofika wenyewe wapo makini, sema tu miundombinu ndio unaona kama hivi imeharibika, sio mizuri sana.
Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.